Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Makambini vikoba wana moyo wa dhahabu, magodoro yao ni tumaini kwa wagonjwa, msaada wao ni nuru gizani kama nyota zinavyong'ara. Katika kituo cha afya walileta faraja, kila kitanda na baridi vilipata joto tamu. Vikoba Tunduma, nyinyi ni mashujaa, kazi zenu za upendo hazitafutika kamwe. Tumshangilie Vikoba kwa ukarimu wao.
Niaba ya wanakikundi wote tunaomba sasa tukukabidhi magodoro ambayo yana mito yake. Haya magodoro ni magodoro 30 yenye thamani ya milioni 3.
Kikundi cha Makambini Vikoba Group kabidhi sasa magodoro katika hospitali hii ya Chipaka ikiwa ndani ya mji wa Tunduma. Upendo na moyo wa dhati kabisa. Na shika mkono, pongezana namna hiyo.
Kwa utaratibu wetu sasa hivi na ni kanuni ambazo tumezipitisha ni kwamba kila tunapofunga mwaka tunapaswa kurejesha fadhila kwenye jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kwa mwaka huu sisi tulikuwa tunaadhimisha miaka 5, tukaona kwamba turudishe fadhila zetu katika jamii inayotuzunguka katika mji wetu wa halmashauri ya Tunduma kwenye kituo hiki chenu cha Chipaka. Sisi wanakikundi tumeamua kukata 10% ya kipato chetu ili tuweze kununua magodoro kwa ajili ya kituo hiki cha Chipaka. Hapa sisi leo kati ya ile 10% yetu tulikuwa tumeipata, tulipata kiasi cha shilingi milioni 3 na tukaona tuzipeleke kwenye ununuzi wa magodoro. Tumeleta magodoro 30 ya thamani ya milioni 3. Tunachokifanya sisi ni ile asilimia yetu 10, tunasema magafi, pesa ghafi ambayo tumeshatoa mapato baada ya matumizi yote, tunakata 10%, then inayobaki tunaigawa kwa gawio la hisa zitakazokuwepo na tunaigawana sasa kila mtu kulingana na idadi ya hisa zake. Sasa faida tulionayo ya kuwa kwenye vikundi, kwanza pa connection sana. Kwanza tunapendana sisi kama sisi, tumekuwa familia moja. Faida ya pili ni ukopaji. Tuna wateja tayari hapa sisi wameshakopa kiasi mpaka cha milioni 30 sasa hivi. Na maana tayari wako na hisa za zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo wanawekeza. Faida ni nyingi sana. Na ndani ya kikundi changu nikiangalia tuna wanachama kama 9, wote wamepata pesa na wamenunua magari kutokana na hiyo faida wanayoipata. Kwa hiyo inawezekana tunakoenda huko mbele tukawa na faida kubwa zaidi na ambayo tunaitegemea, zaidi ya hii ambayo tunayo tushaipata sasa hivi. Sisi tunajihusisha na utunzaji wa mazingira na tulishaanzisha na tumeomba tena halmashauri waweze kutupatia eneo ambalo liko wazi tuweze kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira na tuweze kuweka mizinga ya nyuki. Na tutakapokuwa tumeweka mizinga ya nyuki, tunajua jamii zinazozunguka ni lazima nao watapata ajira. Tutapata asali na asali hiyo najua tutaiuza, tutauza kwa bei nafuu kwa wenzetu ambao wako karibu na sisi. Na vile vile asali hiyo itakuwa tayari ni afya, kwa sababu asali wanasema ni kitu ambacho kinajenga afya ya mwili. Jamii zimetupokea vizuri na tupo karibu sana na jamii, hasa lile eneo tunalotoka la makambini, tunatoa huduma pale. Na bado vile vile tumefanya hafla ya miaka 5, tuliweza kuwaalika wachungaji, mashehe, tulialika taasisi za serikali, tulialika taasisi za benki, tulialika taasisi za bima, na wote waliitika kwa mwito mzuri.
Mafanikio ni mengi kwenye kikundi chetu kwa sababu kwanza tunapata mikopo kwa riba nafuu, kwa sababu mikopo yetu tunaitoa kwa 10% tu, na baada ya kutoa mikopo kwa 10% ile faida tunayoipata kwenye kikundi huwa inarudi Kama faida yetu tena kwa kila baada ya mwaka tunakusanya zile faida afu tunarudisha tena kwa sisi wenyewe. Na moja ya hizo faida ndio kama hivi tumeweza kuzirudisha 10% ndio hii tumeleta magodoro hapa. Ni sehemu ya faida ya mikopo yetu ambayo tunapeana kwenye vikundi.
Tumekuja kuleta mahali hapa ili wagonjwa wanaofika mahali hapo wanapokuwa wanafika basi wasilale chini, wayakute magodoro yapo, walale kwenye magodoro. Yangu ni kwamba kwa wananchi wote au kwa vikundi vingine na mtu binafsi mmoja mmoja, mimi nakuwa natoa rai kwamba hebu na sisi tujaribu kunyanyuka kusaidia kwa wale wahitaji na kwenye vituo vingine mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wale waliohitaji.
Kikundi hiki cha Makambini Vikoba Group kinajihusisha na masuala ya ununuaji wa hisa pamoja na mfuko wa jamii. Kwa mtu anayeanza au yule anayejiunga, kuna utaratibu ambao umewekwa. Kwanza kabisa atatuma barua ya maombi ya kujiunga, lakini ile barua itapokelewa na kujadiliwa. Hawezi kuingia hivi hivi, lazima atoe ada ya kiingilio ambayo ni takriban shilingi 200,000, lakini pia aweze kulipa mfuko wa jamii tangia tulipoanza mpaka pale tulipofikia kama alivyoeleza mwenyekiti. Tunajihusisha na masuala ya kukopeshana kwa wanachama wa kikundi cha Makambini Vikoba Group, ambapo tunaangalia kiwango kile cha mwekezaji au cha mwanachama alichowekeza kwenye kikundi chetu. Mfano, mwanachama kama amenunua hisa za shilingi milioni 1, sisi tunamkopesha. Atakapohitaji mkopo tunazidisha ile milioni 1 mara tatu. Kwa maana hiyo tunakuwa na uwezo wa kumkopesha shilingi milioni 3.
Kushukuru mwenyekiti na wajumbe wenu wote ama wanakikundi. Hongereni sana kwa jambo mlilofanya, ni jambo kubwa sana na Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya mkurugenzi na mganga mkuu nawashukuruni sana, na tunaomba watu wengine waige mnachokifanya nyinyi. Hiki kituo ni chetu ama ni cha Wanatunduma, kimeanza kutoa huduma kama mnavyokiona. Kwa hiyo mchango huu wa magodoro utatusaidia sana, kwa sababu ndio kwanza tumeanza kutoa huduma. Kwa hiyo ni mchango wa muhimu sana, utasaidia sana kutoa huduma kwa Wanatunduma.
Kama jua liamkapo, Chipaka sasa ina pumziko la kweli. Kwa msaada wenu maisha yanakuwa bora. Safari yao ilikuwa ndefu, lakini hawakuchoka. Wakitabasamu walibeba mizigo isiyoisha. Wanawajali watu, wana nyoyo nzuri, ni mfano wa kutazamwa na kila mmoja. Kwa vikundi vingine, msichoke kuiga. Matendo yenu ni mazuri kwa jamii. Mtandao wa upendo utasonga mbele. Chipaka sasa yathibitisha, vikoba ni mizizi. Tumshangilie vikoba kwa ukarimu wao. Upendo wao unangaza kama jua liamkapo. Chipaka sasa ina pumziko la kweli. Kwa msaada wenu maisha yanakuwa bora.
Samia.
Samia, Samia, Makambini, Makambini.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.